Wananchi wa nchi hii, tukae kwa njia hiyo na tukae kwa kupendana.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba muungano wa wachungaji wa kike leo wameandaa kongamano maalum mjini Nakuru kwa madhumuni ya kufanya maombi wanayosema ni ya kitaifa kuhusiana na changamoto zinazokumba taifa na haswa matatizo yanayoambatana na mafuriko. Kasisi Jane Kamau, mwanzilishi wa muungano huu, amewataka wakazi wa Nakuru na Wakenya kwa ujumla kuendelea kuliombea taifa wakati huu ambapo Wakenya wengi wamepoteza makao kupitia mafuriko. Wachungaji hao pia wamemwomba gavana wa Nakuru Susan Kihika kuwaunga mkono kina mama ambao wameathirika sana katika janga zima la Mai Mahiu.
Wachungaji wa Nakuru wanatarajia muungano wa maombi ya wamama wote tukiwa na wazee na watu wote wa Kenya, sababu ya repentance ya nchi yetu ya Kenya, ndio tukaweza kuomba msamaha, ndio Mungu akatusamehe na rejeshe nchi yetu, na ndio mambo ya maafa yakafike mwisho, our generation wakuja pamoja. Kwa hivyo tunatarajia after hao maombi ya siku ya leo pale mji wa Nakuru, tunajua Mungu atajidhihirisha na njia kubwa sana. Wachungaji ndio wamebeba uponyaji wa nchi. Uponyaji wa nchi hauko na our president, hauko na viongozi. Uponyaji wa nchi na maafa yenye iko inaweza malizwa na wachungaji. Mwito wangu kwa wachungaji wote ni waungane pamoja, kama hawa wote tumeungana hapa, wote ni wachungaji. Tuungane pamoja na wale wengine, tuombee nchi yetu pamoja. Tano ni mkutano wa kwanza tunaofanya Nakuru County, and every month tunazunguka all 47 counties kwa hii kikundi kinajulikana kama Women Interceding for the Nation. So tutazunguka all 47 counties.
Uongozi wa kina mama wa Nakuru, popote pale upo, unaweza ukaungana na maono haya, fuatilia ili uweze kujua ni jambo gani ambalo linahusika. Ukiona wamama wamekusanyika kutoka kwenye madhehebu mbalimbali wakija kwa swala hili la kuweza kuombea nchi, kuna majanga ambayo yako mbele, na katika maandiko inazungumza kwamba tuwaite wamama pekee waweze kuomboleza kwa ajili ya uponyaji wa nchi. So ninaomba mama county uweze kujitokeza, ujumbe huu unapokufikia, gavana wetu ambao tunakuenzi, ninajua ulialikwa kwenye mkutano huu, tunakuomba habari inapokufikia.
Tugeukie masuala ya kisiasa ambapo wabunge kutoka maeneo ya magharibi wakiwemo Innocent Mugabe.